Wahenga wanasema ndugu akigombana tushike jembe tukalime. Huu mtifuano ambao tukiuacha yatakuwa na madhara makubwa mno. Mtifuano huu ndio umenifanya nifunge safari mpaka Dodoma nikamweleze mama. Mama kwa bashasha alifurahi kuniona nimemtembelea. Akasema, mwanangu, keti unisimulie. Wanao uliwapa majukumu ya kusaidia kazi kwenye jiji lenye uvutio mkubwa wameanza kutafutana mchawi ni nani. Kila mmoja akijiona ni msafi tofauti na mwenzake. Mtifuano umefika pabaya mama. Watoto wako wanatumia majukwaa kuchafuana, huku kila mmoja akisema hiki, huyu akisema lile.
Simama kwanza wakuone. Juzi ameomba radhi bungeni. Amechonganisha chonganisha sana watu hapa. Lakini sasa hivi hata kulitamka jina la Makonda hawezi. Na msifu kwa sababu aliomba radhi. Alikuwa anaenda kuharibu maisha ya watu kwa kuwadanganya wabunge, na bunge isingekuwa makini na waziri wetu Mchengerwa kuwa imara, leo hii kuna watu wangepoteza kazi kwa uongo wake.
Mtifuano watoto wako hawa wanagombea fito huku wakiwa wanajenga nyumba moja.
Kuna mtu mmoja ambaye amekuwa anajinadi siku nyingi, anasema wakati anakwenda kwenye send off alitumia koti langu mimi mtoto wa mama muuza uji. Lakini leo hii anadiriki kufikia na kusimama mahali anasema eti Gambo ameumiza watu wengi. Hivi nataka niwaulize, hivi mimi na yeye nani ameumiza watu wengi katika nchi hii? Nyinyi mnakujua Dar es Salaam nyinyi? Nendeni mkatafute habari zake kule, hata kumsalimia mtaogopa.
Kila mmoja akifikiri anaingiliana kwenye majukumu. Watoto wako wamefika mbali, eti sasa hawaogopani. Mama, watoto wako wameficha moto muda mrefu, sasa moshi unawaumbua. Dhahiri wawili hawa walikuwa wanachekeana usoni, lakini moyoni Mama, nenda ukaliamue hili, maana naona hatari kubwa ya kila mmoja. Ugomvi wa panzi, furaha kwa kunguru. Mama atakuweka kwenye wakati mgumu kiserikali na kichama pia. Ni kung'ate sikio kuwa na wapinzani wako wa ukaribu kuzichukua siri za chama chako kupitia huu mtifuano. Kwangu sipendi kuyaona haya yanaendelea. Mama, nakushukuru kwa mapokezi mazuri na kunipa nafasi ya kusimulia. Hali ni mbaya. Hivi mwisho mtifuano huu ni nini? Tusubiri mambo iharibike, tuwashauri, tukahubirie upendo na amani kwenye mioyo yao, kwani taifa linawategemea. Nakushukuru mama, natambua huu ndo wakati wako wa kuliamua hili. Asante.